Mimi sioni haja ya kwamba tuache vyama ambavyo ni vyama vya kitaifa, ambavyo vyama vimeleta makabila yote pamoja, tuende na kachama ka kijijini ambako wako kachama kanaleta uhasama na ukabila mwingi ndani ya Kilifi County. Na huu ujumbe natuma kwa rais. Bwana Rais, kama unanisikiza, tuko katika broad based government. Na chama ni ngapi? Tuko na UDA na ODM, ndivyo sivyo? Hivi vyama dogo dogo vya vijijini, regional parties, vunjilia mbali kuanzia sasa, maana vinatuletea ukabila. Vinaleta ukabila.
Kwanza nichukue nafasi hii niwashukuru sana sana wale ambao wote leo mmekuja. Najua tu ni viongozi na kuna wengi mashinani, na nimwambie Mama Dadu vile amesema, sisi tutawasaidia mfike mashinani, lakini hata sisi tutakuja mashinani tuongee na nyinyi. Na vile Christine alisema, wale ambao bado kule mashinani wanawasumbuana nyinyi kwa sababu wanafikiri wako chungwa, tutashikanisha watu wote wawe kitu kimoja, si ndio? Ndio tufanye kazi tukiwa timu moja. Na furaha kwa sababu kwanza mimi ndio mwenyekiti hapa wa chama cha Chungwa, na ya pili sisi kama cha Chungwa, mnajua juzi juzi tulimpoteza mzee wetu Raila Odinga, lakini tuko sahi na mikakati tukisimamiwa na kaimu kiongozi ambaye ni Mheshimiwa Daktari Oburu Oginga. Na tayari mnajua sisi kama chama tumekuwa kwa broad based government ama serikali ya upana, na bado tunaendelea pale, na sasa tunajipanga mazungumzo ya vyama viwili UDA na ODM, si ndio? Na ile chama mlikuwa ilikuwa kwa Kenya Kwanza ambayo ni kwa UDA, lakini kwa sasa sisi tunafanya mazungumzo na rais na chama cha ODM, na kila chama lazima kijipatie nguvu na umaarufu ili tukienda kuongea pale juu tukiunda serikali tuwe sote tuko ndani, si ndio?
Makosa mengine ya Spika Kingi aliyofanya juzi, rais amemwita na members wake wa PAA. Alipofika kule alikwenda na members ambao si wa PAA. Wa kwanza ni Aisha Jumwa. Aisha Jumwa ni wa PAA. Wa pili ni huyo alikuwa Kazungu Kambi, ni wa PAA. Akachukua Wahindi hapo Mombasa, ati ndio sponsor wa PAA. Wahindi ni wa PAA jamanini? Tumeelewana? Ambao kama yeye alikuwa ameitwa na rais kwenda kuzungumza mambo ya PAA, angekuja kwa wanachama wa PAA, wafuasi wa PAA, wakachaguana wenyewe, wakaenda wakamuona rais. Tumeelewana? Tunaona kwa mitandao Aisha anasema asante rais, na mimi nataka kuambia maneno aliambiwa na rais, na mimi maneno haya niliyaongea wiki 3 iliyopita kwa vyombo vya habari, na mimi ni mtabiri wa siasa, na niliwaambia rais wa taifa letu la Kenya Ruto hatambui vyama vidogo vidogo, na siongei PAA, vyama vidogo vidogo. Rais anataka watu wawe pamoja. Rais anataka wakati amepita kule, kama ni ODM adili nao ODM, kama ni UDA adili nao ni UDA. Na mimi nataka kuambia Speaker Amason Jeffah Kingi na Aisha Jumwa, msieneze urongo.
Hapa jimbo la Kilifi mumeamua kuja kuungana na sisi kama wanachungwa pamoja. Hiyo ni pongezi kubwa sana na mujipigie makofi kwanza. Na sisi tunawaambia kwa moyo mkubwa sana kwamba tumewapokea kwa moyo mkunjufu na tuko na furaha sana kwa nyinyi kutuunga mkono katika chama cha ODM, na tuna imani kubwa sana kwamba tutawashinda kwa kishindo wakati ukipigwa ile kipenga, si ndio?
Msafiri ni aliye bandarini. Kwa hivyo mahali tulipo sahihi.
Na hawa lazima tuwaambie ukweli. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme?
Baba.
Na kitengo cha sanaa.
Baba, nimeishiwa pawa. Pawa liko gizani.